Subhanallah, hatujui kama kitu huyu jamaa anasema ni ukweli. Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hatujui kama story tunasikia au news tunasikia kwa huyu jamaa anajiita Bruce ni ukweli. Tunasikia mimi napata nasikia alitukana gavana au alitukana mama ya gavana wa Mombasa. Nasikia alikidnapiwa, after kukidnapiwa akafanyiwa ile mambo. Akasodomiwa, yani akakulwa nyuma matako yake. Unanipata? Akafanyiwa tabia ya gay. Hmm? Sodium. Unanipata? Kamongwa matako kwa sababu ya kuongelea juu ya mama ya gavana vibaya. Hatujui kama ni ukweli au ni uongo. Lakini kama ni ukweli, subhanallah. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kama ni uongo, subhanallah. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa sababu gani? Hizi ni maneno makali, hizi ni maneno kubwa, kwa sababu hatuna evidence. Mimi sina evidence ya kusema ni ukweli. Tunamuona kwa hospitali, yeye ndio anasema na mdomo yake, na bila anaongeanga hatuwezi muamini kabisa, kwa sababu ni mtu ambayo huwezi muamini bila anaongea, mpaka itoe evidence, proof evidence ambayo inaonekana, physical evidence tuone, ndio tutaongea. Lakini mdomo tupu na kupiga picha kwa hospitali, hiyo hatuwezi sema, kwa sababu saa nyingine anatafuta performers, anatafuta followers, anatafuta views, anatafuta akuwe popular. So hiyo hatuwezi fanya nini? Hatuwezi fuata. Haya, kuna mwingine pia hapa, ndio hii hapa. Kuna huyu mwanamke Mjaluo. It is hard to defend Aoko. Ndio hii hapa. Vitu Aoko aliongea juu ya huyu gavana Mombasa, Kisumu, Anyang' Nyong'o. Kwa sababu gavana Mombasa ya Kisumu Anyang' Nyong'o ako na ugonjwa wa kansa. Na hiyo ugonjwa wa kansa imeshika sehemu yake ya siri. Yaani imeshika mboro yake au makende yake imeshika. So imekula. So mwanamke anakuja kumtukana, anasema sehemu yake ya siri zimeoza. Sasa hizi ni nini? Na huyu mwanamke ndio juzi juzi tu watu walikuwa wanamtetea hapa, majenzi alikuwa anamtetea hapa, akutukana tukana watu hapa. Mtu kama huyu anafaa sasa malizwe, kwa sababu huwezi tukana mtu na ugonjwa yake. Wewe ni nani? Na ni mwanamke. Na nini una defend mtu kama huyu? Hii ndio kitu alipost. Kwa sababu sasa Anyang' Nyong'o alipewa kiti ya ODM leader ambayo si chama yake, ambayo si issue zake. Wachana wale Wajaluo ambao hutaki ODM, si wachana ODM. Mbona unaleta paka feelings kama hizi? Hakuna mtu amelalisha Mjaluo akwe ndani ya ODM by force. You have your right to create your party. You have your right to create your leaders. Wachana ODM kwa sababu sasa hii imeenda far sana. Ha? Huyu mwanamke sana anafaa afanywe nini? Who can mean maliza huyu kitu itoke duniani, kwa sababu this woman hawezi soma lesson yake. Si juzi juzi ndiye alishikwa hapo. Ai,